Natafuta tu mwanaume wa kunioa.
Mimi nakupenda baba.
Nioe.
Sister Mira, umeachana na muziki.
Wanazingatia umalaya.
Wazingatia nini?
Umalaya.
Siniambie jina lake.
Jina hapana, wataniibia.
Hawezi kukuibia sana, anajua kabisa kwamba Mira ndo ashaweka kituo pale.
Hapana, wataniibia wanawake wa Chechenia, malaya sana wa.
Sasa
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
familia Sadi TV natumai uko poa, uko fresh pia umepoa kwenye screen yako unatazama kitu gani ambacho kinaendelea. Kwa wakati huu bwana unayemtazama hapa kunaye guest afu host wako Chocho Brown wa Kishua, Mr. Walking Boy hapa anatisha balaa kupitia Sikiza Bonga. Bwana, katika zile harakati za kutafuta kwamba ni kitu gani ambacho inabidi tukizungumzie kwa siku ya leo, ukifahamu kitu ambacho umekimisi kwa muda mrefu, tukamuona Sister Mira kapoa maeneo fulani hivi kitengo, tukaona kwamba hatuwezi kuishi kinyonge, inabidi tuzungumze naye mawili matatu kuhusiana na story nzima ambayo labda atakwenda kutuambia kwa siku ya leo, ambao wewe ulikuwa uifahamu, ambao mimi nilikuwa sifahamu. Kwa hiyo Sister Mira tupo naye kuanzia sasa mpaka baadaye tunatamba naye. Hii ni Sikiza Bonga, naitwa Akishua Chocho Brown, nyuma kamera yupo Clever Director akiwa hapo ana baya. Namkubali sana maana huwa boy. Sasa moja kwa moja nikisema sana unasema Chocho unasema sana, mbona vitendo hatuoni? Sister Mira huyo hapa, vipi hali?
Poa.
Mzima?
Wa afya.
Sister Mira kila siku ni mtu wa muonekano fulani vya gharama gharama, siri ni nini?
Gharama gharama.
Maana nikiangalia mavazi jinsi ulivyovaa tu nasema kama haijafa laki au milioni 1 basi.
Hapana. 50,000 tu.
50. Sasa mimi nataka nipate story, maana tunakufahamu kuwa ni msanii unaimba Sister Mira, lakini mpaka sasa hivi kimya sana. Kulikoni hapa?
Mimi sio msanii tena.
Uliacha?
Chachaga.
Labda nataka tufahamu ni kitu gani ambacho kilikupelekea wewe kuweza kuacha kuimba.
Mimi niseme tu uvivu tu.
Uvivu.
Yeah.
Ni kitu ambacho ulikuwa ukipenda ulikifanya kwa sababu tu fulani amehitaji au inakuwa?
Nilikuwa nakipenda. Yeah, sema sijui nini, sijui shetani, sijui nini imeniingia. Yeah, nikawa na uvivu uvivu sana. Yeah.
Labda kuna namna, labda kuna vitu labda vilikutokea vikakupelekea wewe kujihisi uvivu sana, labda ni kitu gani, labda tuambie.
Hata sielewi.
Kwa uliamua tu kuacha. Labda kwa namna wanavyoona, wanafikia wanawake wa hapa wanazingatia nini ambacho kinawapelekea wao kuto kujihisi uvivu katika uimbaji wao?
Wanazingatia nini? Hakuna wanachokizingatia, sioni.
Uone. Sawa, Sister Mira, umeachana na muziki.
Wanazingatia umalaya.
Wanazingatia nini?
Umalaya.
Wewe. Kwa hiyo ukiwa msanii unakuwa kidogo na umalaya unakuwepo. Kwa upande wako kipindi bado msanii ilikuwepo hiyo? Ilikuwepo.
Hapana.
Sasa mbona wasema kwamba wanazingatia sana umalaya?
Wengine naona wapo hivyo sana.
Hapo hivyo. Sasa baada ya wewe kuachana na muziki, ni biashara gani au kazi gani ambayo unaifanya kwa sasa hivi?
Sina kazi yoyote.
Umepoa tu. Mbona muonekano mpya mpya?
Natafuta tu mwanaume wa kunioa.
Mimi nakupenda baba.
Nioe.
Haya bwana, penzi jipya nimelianzisha sawa hapo hapo. Sawa Sister Mira, nafikiri moja kati ya marafiki zako ambao ulikuwa unaelewana nao sana Mwasiti, sasa hivi haupo naye, yupo Mamtoni huko. Labda kuna namna unafanya mazungumzo naye?
Ja, naongea naye.
Unaongea naye sana.
Yeah.
Mwasiti wiki kadhaa kabla yeye kuweza kuondoka, alikwenda kuanzisha mahusiano na kuweza kuolewa. Lakini baada ya muda mchache, ina maana aliondoka kwenda Marekani. Hatujaona mwezi mzima au muda mrefu, mara kaianzisha penzi jipya kule. Kwa upande wako wewe, kuna kitu gani ambacho unakifahamu kuhusiana na mahusiano ya rafiki yako Mwasiti?
Mbona hajaolewa?
Hajaolewa?
Hajaolewa.
Zipo picha na videos clip fulani ambazo zilitamba sana mtandaoni ambao alikuwa anafanya kiss nini na mtu wake.
Hizo ni picha tu, ni picha tu ambazo naweza nikafanya hata na wewe tukafanya hivyo tu fresh. Yeah.
Kwa hiyo una support kwa kiwango kikubwa kwamba ni vizuri alivyofanya.
Ni kawaida.
Lakini ukija kuangalia ni kwamba tayari alikuwa na mume wake huko.
Kwani shilingi ngapi kuwa na mume? Kwani shilingi ngapi?
Wewe feel labda inaweza ikawa ni moja kati ya sababu zinaweza zikasababisha mahusiano kuweza kuvunjika.
Hata yavunjike, kwani kuna shida gani? Mwanaume Checheni, mwanamke nani USA.
Marekani. Waga ipoge.
Unaionaje hiyo wewe?
Kwa hiyo na hata wewe ikatokea labda ndo umeolewa kwa huku umeondoka, upo radhi kuanzisha mahusiano mapya?
Maana kuna kuwa Yaani ndoa inakuwa haipo tena. Ya Checheni.
Sasa kuna namna, kwani milima ikutane lakini binadamu tunakutana.
Hata kama tunakutana, hiyo hainihusu tena.
Acha.
Ni mimi tu nakulianzisha huko mamtoni.
Sawa, labda katika mahusiano Mira waga ni mtu wa namna gani?
Mi ni mtu simple tu sana. Mi ni mtu ambaye napenda, nikipenda napenda, sitaki unizingue. Ukinizingua na kuzingua.
Hivi ni kitu gani ambacho akikifanya mwanaume unasema huyu hapa kazingua balaa?
Mi sipendi kumkuta mwanaume wangu yupo na mwanamke mwingine. Ya, naona kama amezingua yani.
Kazingua.
Ya.
Kwa Mira akiwepo katika mahusiano anatamani awe mwenyewe tu.
Niwe peke yangu, wa peke yangu.
Basi katika nafsi au moyo wa Mira kwa sasa hivi kwamba anaye mtu ambaye anapendana naye au anao watu wanaopendana naye?
Ukisema watu unakosea bana, mi na mtu mmoja, so watu.
Mbona inakuwa ngumu kuamini hiyo?
Mnaniamini? Na mtu mmoja, so watu.
Anapatikana wapi huyo?
Anapatikana wapi? Yupo tu Mcheche.
Sasa tunataka tufahamu jina lake kwa sababu si upo mmoja na ukipenda unapenda. Nataka tufahamu jina lake, anaitwa nani? Na hapa hapa nataka unipe namba yake nimpigie afu nimuulize kwamba oa ni mwanamke gani au mwanamke yupi ambaye unapendana naye?
Wewe.
Nataka nifanye.
Hapana, mimi sitaki.
Basi niambie jina lake.
Jina hapana, wataniibia.
Hawezi kukuibia, si anajua kabisa kwamba Mira ndo ashaweka kituo pale.
Hapana, wataniibia wanawake wa Checheni, malaya sana wa.
Sasa unapomficha si ndo watamchukua, maana hawajui kama Mira yupo pale.
Namficha wa kwangu, namficha, sitaki wamuone.
Acha.
Wakimuona watanifanyia kusudi.
Sawa, ni vitu gani ambavyo wewe unavutiwa sana kutoka kwake huyo bwana wako?
Vingi tu.
Nataka utaje vitu vitatu tu. Ucheshi kimoja. Aha, cha pili.
Tuche. Show nzuri.
Nini? Mira wewe, Mira wewe. Sijasikia hapo, sijasikia. Umesema?
Show yake inakuwa ni nzuri.
Kosi mzembe. Kingine?
Mrefu fulani hivi. Napenda sana.
Au sio? Basi sasa tutegemee kumuona Mira na yeye pia anafunga ndoa au ni mahusiano tu kwamba kuna mtu anapendana naye?
Mtegemee kuona ndoa.
Kweli? Nipe kadi ya mwaliko ombe itakuwa ni siku gani hiyo?
Mwezi wa kutoka mwezi wa ngapi?
Mwezi wa 3.
Mwezi wa 10.
Mwezi wa 10. Mbona mbali Mira?
Huko huko hivyo.
Huko.
Tunataka tufunge ndoa tuwashangaze watu.
Acha. Ila wewe ni kitu gani ambacho unakiamini katika ile hali ya mahusiano kukawia sana? Maana wengine wanasema kwamba mnapokawia sana katika mahusiano ndo ugomvi unaanzia hapo hapo.
So kweli. So kweli kabisa, hata muishi miaka mitano mingapi, mkioana mnaoana tu, mnakuwa wapya hivyo hivyo.
Kweli. Sawa, wanasema kwamba mapenzi hayaishi kwa watu kuchitiana. Hivi ni kweli? Yanaisha?
Mapenzi yanaisha upendo uki.
Bwana Mira anakuambia kwamba mahusiano bwana hayaishi kwa watu kuchitiana tu. Mahusiano huwa yanaisha mapenzi yakifanyaje? Yakiisha. Mira njoo, maana leo umenifanya ni enjoy vya kutosha. Sasa Mira, nimependa sana confidence yako, namna ulivyokuwa jasiri.
Asante.
Kwa hiyo bwana wako akikuchiti huwezi kuachana naye.
Hawezi kunichiti sasa yule.
Hawezi kuchiti.
Ananipenda sana na mimi nampenda sana.
Kwa hiyo bwana wako si ndo Rashidi au?
Nani?
Rashidi.
Hapana.
Ndo nani kwa?
Rashidi gani?
Rashidi yule mrefu mrefu hivi ambaye yule ambaye nikutana upo naye kule.
Wa wapi? Wapi?
Au sio yule?
Aka. So.
Anaitwa nani kwa? Rashidi au? Au sio umeachana na Rashidi sasa hivi? Nataka nijue. Nataka nijue.
Hamna, mimi sijawahi kuwa kwenye mahusiano na mtu ambaye anaitwa Rashidi.
Itakuwa alikuongopea. Anaitwa nani kwani?
Wewe.
Si nataka nimjue.
Mimi sitaki.
Hutaki. Una taarifa kama yule Aisha
Hajaoa bado yule.
hajaoa?
Hey, yule hajaoa kabisa, bado eti hamsini.
Ikatokea mwanaume anayekuhitaji kimahusiano tayari ana mwanamke. Kwa upande wako utakuwa tayari kumnani?
Sitakuwa tayari.
Basi sana nataka waage watu maana uko naitwa kule.
Naitwa maana mimi hapa nipo store nimekuja kupokea. Kwa jamani niwaambie tu nawapenda. Nawapenda sana. Nawapenda sana watazamaji wangu. Watazamaji wangu.
Watazamaji wa Sadi TV.
Watazamaji wa Sadi TV nawapenda sana, mzidi kufuatilia Sadi TV aka Sister Mary OG Piskali ya Camp, Kishika Camp.
Ah, wawa.
Bye.
Bwana ameaga. Si haba Sister Mira. Ah, wawa. E bana, ni Sister Mira tulikuwa tunapiga naye mastori ya kutosha. Ududu ni mwingi sana bwana. Sister Mira akakwambia kwamba yeye, yaani kuna kitu ambacho nimekipata kwake, anasema kwamba haamini katika kuchichiana kwamba ndo mahusiano anaisha. Mahusiano huwa yanaisha, mapenzi, yani mkiakia ameisha kabisa, huna upendo na mtu wako, mmechokana kabisa kabisa, ndo mahusiano yanaisha. Sister Mira tumepiga naye stories za kutosha. So ni Wakishua Cheche Brown, nyuma ya kamera yupo Clever Director. Ududu ni mwingi, niseme tu chao.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.